Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nari wa yawma al-qiyamati la yunsarun. Wa atba'nahum fi hadhihi ad-dunya la'natan wa yawma al-qiyamati hum min al-maqbuhin. Walaqad atayna Musa al-kitaba min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula basaira lin-nasi wa hudan wa rahmatan la'allahum yatadhakkarun. Wama kunta bijanibil gharbi idh qadayna ila Musa al-amra wama kunta minash shahidin walakinna ansha'na qurunan fatatawala alayhimul umr wama kunta thawiyan fi ahli madyana tatlu alayhim ayatina walakinna kunna mursilin. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma inna tubna ilayka wa nadimna ya Wahhab. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'amaka 'alaina ya rabbal alamin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Tuko katika kuelezea namna gani Nabii Allah Musa na Firauni alivyoangamizwa na hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalia ni katika sifa, si majina. Usibabaike kuwaona wewe una jina gani, lakini jitazame wewe una sifa gani. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielezea mazuri, usema la yudhi'u ajral muhsinin, hapotezi, hasemi malipo ya kina fulani, ajral muhsinin, malipo ya wema. Mungu anazungumza wema. We usiangalie wewe kina nani, we ni mwema khalas, tosheka. La yudhi'u ajra almuhsinin, kadhalika wal aqibatu lilmuttaqin. Umeona sifa. Mwisho mzuri ni kwa wale wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, sio kina nani, wenye kumwogopa, wenye sifa. Na ubaya pia, kadhalika nafalu bil mujrimin. Ona, kila mujrim ni yule anayefanya kosa kwa kukusudia. Na ndio kaona ule nabii katika mitume aliwaambia wale watu wake, fa alayya ijramukum, ule kama mimi ndo nasababisha nyinyi kufanya makosa, yale makosa nitayabeba mimi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa pia atuambiaje? Anasema fandhur kaifa kana aqibatu dhalimin. Bas dhalimina mwisho wao ni vipi? Sasa we kuwa na hamu usiwe katika wenye kudhulumu basi. Kisha sasa Mwenyezi Mungu asema, angalia hatari, hatari ya mtu kuwa na kibri, hatari ya mtu kuwa na dhalimu. Wajua kupatikana na matatizo ni tatizo, lakini sio tatizo kubwa. Tatizo kubwa ni kusingamizwa baada ya lile tatizo. Yaani mathalan wewe nyumbani ukenda zombo zote zimevundika, ni tatizo, si tatizo? Lakini sasa iwe na watu kila kwambia, hey, zombo zako zimevundika, umeona sio? Zombo zako zimevundika, umeona sio? Tulikukwambia sisi. Umenifahamu? Siku moja Juha alikuwa kwa ukata mti, amepanda ukata mti, lakini amekaa yule mti ukata kwa tini. Sasa si obviously ule mtu ukikatika na yeye atafanya nini? Ataanguka.
Akapita mtu akamwambia, wewe bwana utaanguka. Juha, juaje? Kwani unajua ghaibu wewe? Ule bwana, ule juha akakata ule mti akaanguka. Juha akasema huyu bila shaka ni mchawi huyu. Amejuaje? Lakini sasa kwa kuwa yeye juha, akamfuata akamwambia, lazima wajua mimi siku gani nitakufa. Haiwezekani umepita pale ukaniambia mimi utaanguka hapo kwa hapo, kun fayakun. Hii ni kawaida, wewe uko juu ukate chini bila shaka. Sasa ubaya umeona, ingawa kisa chaendelea, lakini nitakapo ni kwamba kuna kitu obviously ukikifanya matokeo yake yajulikana. Wewe umetukua boksi la glasi hizi za kioo au sahani za ukoa umezipakia kwenye nyuma ya pikipiki, barabara hii yetu ya Mombasa yenye mashimo kama bao la komwe, hazitosikilia nyumbani. Shati umebeba maglasi, umebeba nini, uzipakate kama nini, kama mayai. Ewe watu wakakwambia, bwana we, hizo zitavundika hizo kusikilia nyumbani. Na kweli kifika mahali umelipiga shimo, kwe, zombo zimevundika. Sasa khalasi zimevundika, imekuwa kila ukia msikitini, sisi tukwambia sisi tumekwambia. Sasa ile ndo hudhi, sijui muko na mimi hapa. Wajua wewe hutokasirika kwa zombo zimevundika, lakini litakalo kukuudhi zaidi kwa kuwa zombo zimeshavundika na bado watu saa zote tunakwambia sisi zimevundika. Umeona sasa zimevundika, hazikuvundika. Kila mkiona imekuwa zimevundika, hazikuvundika. Silikwambia mimi zitavundika, zimevundika, hazikuvundika. Ya basi. Sasa ona Mwenyezi Mungu aonesha hatari ya kumkosea Mwenyezi Mungu ni hini hii.
Ilikuwa imenishikia circuit shida, lakini ilikuwa yafanya kazi.
Oh,
Kwa namwambia Junior akamwambia akaekea ile.
hapa kuna na generator.
Ile generator nataka nifanye mpango.
Usifanyie lolote.
Kwani
Wenyewe hataki fanywe mpango.
ukitupa ruhusa tutaifanya, tutaitengeza.
Wala sitakuomba ruhusa. Sitaki.
Ama
Ngoja tuendelee na darasa.
una betri mbili weza kupata, mimi nitakuletea ile itwaje, no standby inverter ambaye
Mvata. Ngoja tutazungumza baadaye, ngoja tufanye darasa. Tusifanye live ya akhi, mimi ile ndo yenye credit, ndo yenye kila kitu. Hatana nayo. Zima. Sasa haitakuwa haina, kuna wifi. Itakwenda nani? Au siweke? Nani? Ukinipa senti namna nini watu wataona umenipa zangu. Si zangu jamani, ni za masala. Usakatoa hapa kwa ustadhi kumbe ulipo lile darasa. Tayari? Bismillahir Rahmanir Rahim. Jamanini naomba sauti, jamanini sauti. Wazee, wazee sauti. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha kwamba kuna adhabu nyingine, si adhabu kwa ya kutoa damu, si adhabu ya kuumiza mwili, lakini adhabu ya utiriri wa yambo ni mbaya sana. Ndio ule mwimbaji akaniambia usiwe ukanikera moyo usinitiriri, ilazimisha subira, subira vuta kheri. Hakuna kitu kiovu kama kutiririwa, na hakuna mtihani Mungu hukupa kama akakupa mtu mtiriri. Nasikia hili jana salala tiriri. Kwanza mwaitoiwa maana tiriri, yaani tiriri ni ule saa zote nyankurete, saa zote hukurudia lile lile, fabiai alai rabbikuma tukadhibani, saa zote yeye kinyume. Subhanallah jamanini, Mungu apenda utiriri, lakini hakuna kiumbe apenda utiriri. Lakini Mungu, yani wewe kidogo keti, Mungu alangalia chochote. Kiketi tena kidogo, Mungu alangalia chochote. Ukiketi tena kidogo, Mungu alangalia chochote. Mungu angalia chochote. Mungu apenda, lakini mwanadamu hapendi. Wallahi mwanadamu keti naye hapa msikitini, huyamaliza darasa, kesho hakuketi na wewe hata siku moja. Kama alikuwa uketi upande ule, atakuwa upande unu. Nene, ule mimi niko maza hapa ya akhi, hunitiriri. Na hizi angalia kila sifa ambayo mwanadamu haipendi, utakuta Mwenyezi Mungu kwake yeye ndio haipenda zaidi, tena zaidi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia hawa, huyu Firauni wajunudahu, na hawa wafuasi wake, si kwa tumeangamiza tu, asema wa atba'nahum, wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'na, tukajalia ni yenye kuwafuata wao katika hii dunia lana, tena ya kuwafuata kila saa, kila saa, kila mtu akiketi, Firauni laanatullah alayhi. Firauni, amekufanya nini wewe? Sijui mmenifahamu hapa. Uovu ni kwa wao wamefanya maovu na Mungu akawalipa yale maovu, lakini si tu akajalia na watu saa zote wasingamiza, wana laana ye Firauni, Mungu ampe laana. Akhi, Firauni ampe laana alompa wetosha yale alompa, lakini bado huandikizwa na laana kwa yu shetani laanatullah yale. Si basi, kwani Mungu si ameshamlani? Mimi nimekulani, lakini nitakufanya na kila mtu afanye nini? Akulani. Na ndio ukaona sisi binadamu hii system, jamani, wallahi hakuna raha kama kuisoma Qur'ani. Hii system kama mtu watu akitaka kumkoroga humtumia watu, huyu akakutukana kwa huku, huyu akakutukana kwa huku. Sasa ikiwa wewe huna ile tamkini, wewe badala kufocus ile yale utakayo, imekuwa kazi yako kujibu mashambulizi. Mimi si kadhaa, mimi si Hii ni system Mungu ameiweka. Wao wakaitukua kwenye Qur'an. Mungu amejalia ule asompenda humfanya kila akitajwa mwanalana yeye, kila akitajwa pumbavu yeye. Yani wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'na.
Na hii ndio adhabu yao. Hii ni hapa tu duniani, haya makero ya dunia. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasemaje? Wala adhabu al-akhirati shad, adhabu ya akhera ndio kubwa zaidi. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje? Wala nudhiqannahum min al-adhabi al-adna duna al-adhab. Hii ni adhabi al-adna, sio ile adhabu walopangiwa, hii ni hapa hapa tu. Unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama neema ameziweka neema tofauti tofauti, ila ni wachache sisi kuelewa kwamba hii ni neema. Wajua wanadamu ni wachache kuelewa hii ni neema, lakini ni haraka kujidhania kwamba hii ni adhabu. Ni haraka kujidhania, wala sio kuwa ni uhakika, kwa sababu asli ya neema, tuko hapa, asli ya neema ni ile neema isikuweke mbali na alokuneemesha. Haiwezi kuwa ni neema wewe huilia pare sema Mungu amemneemesha. Neema ni ikuweke karibu na Almunim. Neema ikukumbusha alokuneemesha. Neema isikutenge na alokuneemesha. Ikiwa haina sifa hizi tatu, usiite neema. Sasa mfano wewe umefukuzwa kazini, umekuwa huati kusoma Qur'ani, umekuwa huati kumswalia Mtume, umekuwa huati kuswala za jamaa, ni adhabu neema hiyo? Mimi nawauliza nyinyi, wewe umeandikwa kazi ndio huswali tena msikitini jamaa, huisi tena kushika tasbihi. Maanake sisi Waswahili ukimwona mtu ameshika tasbihi mwambia miskini mpigwa na ulitima ule. Mkweli si kweli? Mambo yamemharibikia, mambo yamemkorogea. Sasa wewe umeandikwa kazi tena nzuri zaidi, umekuwa huswali tena jamaa, huna tena cha darasa, huna tena cha kusoma Qur'ani, huna tena cha kuleta dhikri, huna cha kurudi nyumbani mapema, huna tena kauli nzuri. Wewe umpata neema, umpata adhabu? Sasa lakini vipimo tulionavyo sisi ni tofauti na vipimo alivyoviweka nani? Allah. Mwenyezi Mungu amejalia neema ni ile ambayo kwamba itakukurubisha wewe na ule alosababisha ile neema, kwa sababu hakuna wama bikum min ni'matin faminallah. Mwenyezi Mungu asema haiwezi kuwajia neema yoyote ila mjue neema kama hiyo yatoka kwa nani? Sasa ikiwa yatoka kwa Allah kweli, ikiwa ni neema yatoka kwa Allah, utakwenda kuweka ngoma Let House? Ikiwa ni kweli neema yatoka kwa Allah, utaweka ngoma kwa ngulai hapa Tononoka? Ikiwa ni neema kweli yatoka kwa Allah, utaalika wanaume na wanawake tangamano, ati kuna dina sijui kuna dana. Sasa vipimo sisi tunavyopima vya kuipimia neema ni vitu tofauti. Kwa hiyo sichukua hii kaida, neema yoyote ikiwa hutoweza kumshuhudia katika ile neema alokuneemesha, hiyo usiite. Yani ile neema wewe kwanza iangalie, je, yakupa wewe umshuhudie, yani umuone, uhisi kwamba hii yatokamana na nani? Allah. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu akasemaje, la in shakartum. Nini maana la in shakartum? Lani mukijua kwamba hii yatoka kwa nani? Kwangu mimi, na mukaitumia kwa mambo ambayo kwamba nayataka mimi, la azidannakum. Basi Mungu hataki tuombe sana, Mungu hataka tumshukuru sana, kwa sababu Mungu akwambia ukinishukuru tu mimi hukuzidishia. Ukimuomba hakwambii mimi nakuzidishia, ukiniomba mimi hukupa. Wewe unataka kupewa, unataka ziada? Khalas, mshukuru, mshukuru Mungu. Ukimshukuru hukuzidishia, sio kukupa, hukuzidishia haswa, kwa sababu ile neema imekufanya wewe umshuhudie alokupa hii neema. Kadhalika neema ni ile itakayokukumbusha yule alokuneemesha. Mimi singefika hapa kama si nani? Allah. Mimi singepata kama si nani? Mimi singefaulu kama si nani? Mimi singe kama si nani? Hii ndio inaitwa neema. Mmesomeshwa mimi, mmelelewa mimi, mmefanyeni mimi, kwetu kuna senti, kwetu kuna viongozi, kwetu kuna babangu kwa karibu na rais.
Rais mwenyewe pengine hana neema. Sasa neema, angalia mwanzo, je, katika ile jambo wewe wamshuhudia Mungu? Alafu katika lile jambo ambalo kwamba wewe ulolipata la kukumbusha Mungu. La tatu, je, hii ambayo kwamba twaita neema imekufikisha kwa Mungu? Imekupa yani relation wewe na Mwenyezi Mungu, ukaona kwamba sasa una mafungamano mazuri na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Akiwa haya na haya usiite neema. Sasa angalia Mwenyezi Mungu asema wa atba'nahum, hawa Firauni na hawa askari wake, si tu kwamba tuliwaadhibu tukawamalizia mbali, baada ya kuwa wao hawako, tuliwafuatanisha laana hapa hapa duniani, kila mmoja anamlani. Na wallahi kuna watu hapa hapa duniani kila mmoja humtaya kwa nini? Ubaya. Na pengine hajakufanya jambo lolote wewe, lakini umemkosea alokuumba wewe na mimi. Mungu nifanya mimi na mimi pia sikupende wewe. Na kuna watu waombea Mungu hayakuletea hata tende moja, lakini kwa kuwa hufanya mazuri, kwa kuwa hufanya mazuri, Mungu humfanya mtu akaweza akamkumbuka akamtaja Mungu. Wale wanaostiri watu, Mungu na wao atawastiri. Wale wanaofanyia kadhaa, wale wanaofuturisha watu, Mungu na wao atawapa mazuri. Na mtu akaomba Mungu, wale wanaonyanyasa watu, Mungu na wao atawanyanyasa. Wale wanaopokonya watu, Mungu na wao ataharibia. Wewe suala, wewe umepokonywa? Lakini ni Mungu ameshaweka, anayefanya mabaya atajwe kwa mabaya. Wa atba'nahum fi hadhihi dunya laana. Sasa we Mungu si umeshawaangamiza? Sitosha. Watu wako kwenye zinganga, watu wako kwenye zinganga, watu wako kwenye dharubu, watu wako kwenye adhabu. Ngoja ili watu wajue kwamba asopendwa na Mungu hujaliana mpaka viumbe wasimpende, wawe humlani. Angalia, Makureishi walitaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makureishi walitafuta kila aina njia ya kumdestroy, lakini hujasoma katika tarehe kunao walompinga Mtume wakamlani. Haitokei, huwezi kukilani kipendwacho na Mungu. Hutopata katika historia kilopendwa na Mungu watu kukilani, hakitolaniwa na watu. Na hapa mimi nakupa laana kwa mtu ambaye kwamba hana alaka na wewe, lakini yale mabaya yeye na Mola wake, wewe ikakutoka tu. Mungu amlani mwana laana yeye, mwana laana kumshukia laana tayari ashashukiwa. Wa atba'nahum fi hadhihi dunya laana, yani tukawajalia wale walioko nyuma yao kazi yao ni kuwalani tu. Nini laana? Subhanallah, laana huwa tardu min rahmatillah, ni kule wewe Mungu amekufukuza kwenye rahma yake. Wajua maana kufukuzwa kwenye rahma ya Mwenyezi Mungu, ndugu yangu? Wajua sisi maneno mengine huyatukulia maneno tu hivi hivi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema innakum lan tadkhulul jannata biamalikum, eleweni, usione kuwa wewe toa darasa, usione kuwa wewe jenga msikiti, usione kuwa wewe sijui wafanya ibada hii na ibada hii ndio itakayokutia peponi hiyo kama hiyo. Mwanaelewa vizuri hapa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia musione ati kwamba mimi naswali sana, mimi nasomesha sana, mimi silali usiku madarasa haya na haya, sijui nafanya kheri hini na hini, tarawehe huku, tarawehe huku, tarawehe huku, tahajudi huku, tahajudi huku, kiamu leli huku, witri huku, nazunguka misikiti yote Mombasa, nafuturisha misikiti yote Mombasa, kwamba haya yatakutia peponi kama haya. Haya yakutia peponi, lakini sio kama haya. Sio swala kama swala. Ehe, ni swala kama nini? Ni swala kwamba Mungu amekurehemu mpaka wewe ukafanya nini? Ukaswali. Wale maswahaba wakaona haya sisi wala anta ya Rasulullah, na wewe pia ibada zote hazitokutia peponi. Asema wala ana illa an yataghammadani Allahu Birahmatin minhu, ila Mungu akinifinika na rehema yake. Yani Mungu tu rehema yake iwe imekubali kwamba mimi haya, huyu nimemrehemu aingie peponi. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, swalie Mtume atuelezea maelezo kama haya. Mimi na wewe tunataka tuwe vipi? Tuko sasa. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuonesha umuhimu wa rahma. Sasa laana maana yake ni wewe kuikosa hii rahma. Unaposikia mtu amepata laana ya Mwenyezi Mungu, manake amekosa rahma. Na ikiwa hukusikitikiwa na Mwenyezi Mungu, nani atakusikitikia? Sikitikio la nani litakufaa wewe? Ikiwa huiwezi kupata sikitiko la Mwenyezi Mungu. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimshika mmoja katika wajukuu zake, Sayyidina al-Hasan au Sayyidina al-Hussein, akawa anambusu mdogo mmoja. Akamwambia, ya Rasulullah, inna li tis'an min alwalad, mimi nina watoto 9, ma qabbaltu wahidan minhum, sijawahi kumbusu kumkisi hata mmoja katika watoto 9. Hey. Na wako wengine tuko hapa hapa msikitini tustiriane tu, hana time ya kukaa na nani mtoto, hana mapenzi na watoto. Na hapa kuna nukta mbili lazima tuzitofautishe. Kuna kuwa na mapenzi na watoto na kuna kuwa wewe kutowashughulikia. Yaani kuna wanaume wengine akiingia nyumbani mke wake vile anavyompeleka, hey, wabadilisha watoto Pampers mwanzo, ukaliona fahali hilo, fanyeje bwana, ni HB hewallah bibi. Na hii mara unajua si matatizo kuwa wewe hewallah bibi, lakini iwe ni kwa mapenzi, si kwa adhabu, si punishment. Na mara nyingi nisikizeni, asotumikia wazazi kwa mapenzi, Mungu humtolea mtu akamtuma ambaye ilikuwa haistahiki atumwe na yeye. Yaani ukaenda ukamtumikia mtu poka poka, hata niseme kweli, poka poka. Sisi mmeelewa Banafi, umeelewa maana poka poka? Poka poka yani ni mtu ilikuwa haitaki yeye akutume, ilikuwa ni wewe ndio ufanya nini, lakini ukaenda ukatuma hewa. Wakati ukiambia na mamako sijui nini, ma bwana, ma bwana. Wakati ukiambia na babako, kuna sisi pengine Mungu akajalia bahati mama hakukuzaa ila wewe au hakuzaa ila nyinyi wanaume. Sangine tu mama aseme mwanangu, kila mmoja wenu akaoshe vyombo, kila mmoja mimi nitakuwa dada sasa. Aona kumtumikia mama ashakuwa nini? Mtumwa. Ngoja Mungu akupiga kibati, utatumwa wewe na mkeo. Jike liwe limeketizia kwambia baby kate kucha, sawa. Halifanyi mapenzi, lafanya nini? Kucha. Baby niletee chai, sawa baby. Baby regesha kikombe. Litatumwa, nakwambia kweli kweli. Kwa nini? Uliata kumtumikia. Sasa kuna watu hawana mapenzi na watoto, lakini ni utumwa, ametumwa na mama wa wanani? Wa watoto. Tena alipokuwa pengine alipokuwa barabara alikuwa na sauti kali, mimi sifanyi man, mimi siwezi kutumwa tumwa na wanawake bwana. Wewe hiyo sauti wa wanawake wewe, lakini unena tu. Harun Rashid alikuwa kwa kinena, mimi siwezi kutawaliwa na mwanamke hata siku moja. Siku moja waziri wake alikuja na punda tele, akamwambia waziri alikuja kwa Harun Rashidi akamwambia, Harun Rashid, bwana, mimi nataka kupima katika hawa watu wako mirijala au watu lufulufu namna nini, waoga waoga. Akamwambia utafanya nini? Akasema nataka niangalie, nitoe amri kwamba Rais Amiri al-Mu'minin Harun Rashidi amesema kila mwanamume lazima aoe wake wangapi, na asoa lazima atoe punda. Faini hiyo. Basi kukatangazwa ile tangazo, kukatolewa ule muda, baada ya siku fulani msako, baada ya siku fulani msako, kashikwa kina Izudini, kina Ahmad Albeti, wana moya moya punda, si huyu rafiki yangu Habshi. Basi Kila ashikwao una mmoya punda banafi wangapi? Basi utatoa pikipiki wewe. Haya, ule waziri akaya na punda nyumbani kwa Harun Rashidi tele. Sasa Harun Rashidi akasema, maskini, kumbe mimi hata sina wanaume namna hiyo. Sasa Harun Rashidi kwa kwenye balkon, ule mfalme akamwambia, mfalme, nimepita mahala lakini wakati naenda kutukua hizi hawa punda mmekiona kijana hicho, nkanena hichi kijana hakistahiki ila wewe. Kwanza alimuuliza, na kwa nini wana mmoja mmoja? Akasema kila mmoja humcha mkewe, kila mmoja humcha mkewe. Hapa watu hawafurukuti kwa wake zao. Kumbe mimi sina wanaume. Unajua tena ile mbwembwe, vipi mwanamke mwanamume atamcha mkewe? Akamwambia ndio mimi nashangaa, lakini mheshimiwa Amiri al-Mu'minina, mimi nimepita mahala nimekiona kijibinti, mashallah, ukikiangalia nyenye, ukikiangalia sura sura, ukiangalia mwili, mmekutamania wewe. Manake nyamaa nana huyu hapa. Akamwambia wewe utatoa punda wanne. Kumbe wewe ndio baba lao wewe. Subhanallah. Alhamdulillah. Wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'na. Subhanallah. Laana ni kufukuzwa kwenye rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yaani wewe ukiwa hutopata rehma ya Mwenyezi Mungu. Sasa huyu hii nilikuwa nikielezea hii hadithi ya huyu bwana. Sasa Mtume amemwelezea waziri, na kuna watu hawana unafiki. Amwambia, ya Rasulullah, mimi nina watoto wangapi? Sijawahi kumbusu mtu. Mtume swalla sallam asemaje? Akamwambiaje? Awa amliku in nazaa Allahu rahmata an qalbik, mimi nitafanya nini ikiwa Mungu ameitoa rehma moyoni mwako, huna sikitiko? Man la yarham la yurham. Hii hadithi ikija kwa Kiswahili, ikiwa wewe huna sikitiko, Mungu hakusikitiki. Shati usikitiki wewe, hata mtoto mdogo huwezi kumsikitikia, hata mtoto mdogo huwezi kumbusu, hata mtoto mdogo huwezi kumshumu. Rahma, rahma ndio kila kitu, na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje, wa rahmati wasi'at kull, lakini fasaaktubuha. Asli rahma yangu yatakayemfikie kila mtu, lakini watu wenyewe ndio hujiwekea ngome isiwafikie. Lakini hakuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu hataki imfikie rahma, lakini mtu mwenyewe sasa umwambie Mungu, mimi sitaki unirehemu, ha, ufanyaje sasa? Sasa asema waatba'nahum fi hadhihi dunya laana, hii ni duniani. Wa yauma alqiyamati, angalia hatari sasa. Wa yauma alqiyamati, ama siku ya Kiyama, hum min almaqbuhin, watakuwa ni katika wale watu ambao kwamba ni waovu, waovu wa sura. Kabaha, hata Waarabu husema qabaha Allahu wajhak, Mungu auharibu uso wako. Hakuna kitu kiovu iwewe kwa Mungu waitwa muovu wa sura, yani watishia, huvutii. Sisi Waswahili tuna kitu hukiita bangabanga. Kama huisi wewe ndiye bangabanga. Zamani ulipokuwa nzijana ukiambiwa hey, usende huko kuna nani? Banga banga. Sasa siku moja nilikuwa mmesafiri na kijana mimi, wakati kama watu wakumbuka, ilikuwa escort wanda Kanagoni. Sasa huyu kijana ndo mwanzo na amezaliwa Malindi, lakini kwao hunena Kiamu. Sasa yeye siku zote usikia neno la banga banga. Sasa tukifika tu pale Kanagoni, polisi wakataka kuingia, muona amenirukia nini, unaambia banga banga. Na zama zile kama makumbuka, wakati alikuwa mashifta ushambulia wale mapolisi wengine ungia kwenye magari atu amejitia na yale mashizi mashizi au marangi marangi, mbwembwe nyingi, wala hakuna chochote. Siku moja mimi nakumbuka niko kwenye gari za express, tumefika mambo sasa, gari imepiga pancha tairi ya ndani, walolala mwanzo ni wao, si mwanzo muyue nini wao ndo ule dereva ulikuwa kuna mzee mmoja kama mamkumbuka, ukimwamrua akiitwa Hussein Madevu, akawaambia hey, jamani ni tairi hiyo, msio mkatoa na watu ruhu, maana mwanzo mkafuatwa na rasasi nyinyi hapa ndani ya gari, ni tairi hiyo imelia. Shahidi nitaka kukwambia kwamba Kulikuwa kuna kitu khayali hutisha, kimetengenezwa cha kutisha, huitwa nani? Banga banga. Sasa ikawa mtu picha yoyote itishao huita hini ni nini? Kwa hiyo sasa ukiona wewe saa ingine mtu kwambia vipi banga banga, ujue kwamba wewe si mimi. Hata kuna kiswa hutolewa kwamba kuna mama mmoja aliatwa, mnamhitaji au mwanamke peke yake aishie na mtoto wake, single mother, sio mzuri, lakini hu mama nzuri ana na mwanawe, lakini mwanawe mkoma hapa. Siku hiyo akapambana na mwanajeshi mmoja wa Kiamu, akamwambia bwana, nataka uje kupiga dina kwangu. Ule bwana akaona zareni, na wote wale walikuwa wajua kwamba huyu mama ni single mother. Akasema jamaa ametauliwa huyu. Sasa wale wendani wake wote wakawa hushangaa, mbona? Akasema jamani, ni kweli bwana, turufu enda kwa mtezi, yani sisi na uhesa mboi wetu hakumuona ile kwa huyu. Sasa wale wakawa hujiuliza amejigonga kwa lipi, amejigonga kwa lipi? Wengine mwambia si umemuona bodi bodi yake ule bwana. Sasa siku hiyo ndo amealikwa dina mwenyewe, akajipodoa fresh, amealikwa na ngoma kisawasawa, akaenda akaona dina imepiga fresh, bwana kula vizuri, inshallah ukimaliza ndo tutaonana kwa makini. Sasa ule akaona kuna shughuli kali. Akimaliza kula ule sasa mwambia fulani, mmemaliza? Ule mama ametoka na kibinti chake akamwambia, hey, umeona usipokwenda skuli nitakuitia yule banga banga. Kumbe ameniita mimi kunitishia mwanawe. Kile chakula chote kilitoka. Sasa Mwenyezi Mungu asema wa yaumal qiyamati, siku ya Kiyama Mungu atawajalia hawa ni watu ambao wawe sura zao hutishia. Sasa hutishia wao wako motoni. Lakini hakuna kitu kibaya kama wewe uko kwenye majanga alafu muone mtu naye ambaye hukuzidishia. Sijui umenifahamu hapa. Angalia wewe ukiwa kwenye stress, kisha kuna mtu nikiungulia akitokea huwa ni dende huwa limeingia nani na mtoki. Haya, stress, asante, stress plus tension. Tumefahamu ha? Sasa Mwenyezi Mungu huwajalia namna hii. Wa yaumal qiyamati, na siku ya Kiyama, hum minal makbuhin, Mungu atawajalia ni katika wenye kutishia. Ni watu wana majipu majipu usoni, wana rangi rangi za buluu, kama mtu amefanywa nini, amepijwa. Na hapa niwape faida moja, haya majipu hayapendezi akiwa popote, lakini jipu likienda mahala kama kwapa ndani, yani sehemu soft soft, mama yangu mama, au kwenye makalio kule karibu na, umeshaelewa. Sasa ukitaka jipu lisiate athari mwilini, nisikiza kwa makini. Kuna watu wana kovu za majipu, wajua kwa nini usababisha ile? Ni kutumia dawa. Jipu lolote ukiliata lenyewe mwishowe litafanya nini? Litatumbuka, haliati athari. Sijui mmenifahamu hapa vizuri. Majipu ya kutumia dawa ndio yale yabakia, au kulitumbua kabla ya wakati wake, ndio ukalitie utambi, sisi ukalitie nini, ukalitie nini, lile ndo ile kovu baadaye hufanya nini? Haiondoki. Yani litaweka kovu, kama kuna dawa za kuondoa kovu au masala mbali, lakini jipu loliata mpaka likatumbuka kitwabia yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu akikupa jipu hukupa mada fulani ya kwenda kuivisha lile jipu. Wewe tu una haraka, nataka liive haraka haraka, lakini lile jipu Mungu ameshaliwekea namna ni namna gani mwishowe litakuja liive, mwishowe litakuja litumbuke. Na ukikosa zile za kuivisha lile jipu, litakwenda kupasua kwingine mpaka lipate lenyewe nafsi yake kutumbuka. Hili halieki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anena hawa watu ambao mimi siwapendi watakaokuwa wamelaniwa na siku ya Kiyama taweka wana na sura mbovu. Lakini sasa hawatokuwa huwatishia wengine, hutishia na wao, ni wao kwa wao. Sasa dharubu hapo, wewe sera tuate wewe msiziki za moto zina mishuzi hiyo.
Huyu huwapiga wende mashuzi, wenyewe wako dharubu, huyu tumbo zimewatoka, huyu hunuka mashikio, huyu hunuka usaha, huyu ndio ukaona katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asemaje, kullama dakhalat alaiha ummatun la'anatha ukhta, kila wakiingia haya mala hao sasa, haya dharubu hizi na hao wamekuya sasa. Ni mko na mimi? Yaani wale walioko motoni, Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya moto. Ya Rabbi, Mungu atuepushe na adhabu ya moto, sisi na wazee wetu. Wale wenyewe wako na adhabu ya moto, lakini kuna jopo likiingia salala Muhammad ndo akuketiki tena. Sasa kwa nini? Umeona walioingia kina nani? Kwa nini amekuwa kukerewe? Yeye mwenyewe hataki kamwe kuya huko, lakini Mungu amejalia kule kupambana waovu ni pia ni dhiki. Subhanallah, subhanallah. Ndugu yangu, kama hutaki kuna kupambana na hizo dhiki, chagua leo wewe. Wakaa na nani? Wazungumza na nani? Wafurahia kuwa na nani? Wapenda kunasibishwa na nani? Usipige kifua tu, sisi ndio mpaka kufa, mpaka kufa. Ukifa kisha utakataa. Angalia mpaka kufa yako, si kila jambo ujipige kifua mpaka kufa. Hey, ye, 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 ye. Wa yauma alqiyamati, na siku ya Kiyama, hum min almakbuhin, ni katika wale watu ambao kwamba tushawahu wujuhahum, uso wao utaharibiwa, utachafuliwa. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qurani? Wujuhu yauma idhin alaiha ghabara tarhaquha. Ona salala Muhammad. Wewe angalia unapomuona mtu uso umechafuka kweli kweli, vipi uso? Nani amekufanya hivyo? Hata mkigombana umebose, usinifanye nikauchafua huo uso wako. Na ndio kaona Uislamu umetukataza kisharia kumpiga mtu usoni. Sote upigana, hasa watoto, akikufanya kitendo utamkata, si kofi, mbao. Kofi unajua popote, mbao haipigwi ila kwenye nini? Matavu. Ni haramu, ni haramu, ni haramu mtu kumpiga yoyote, hata mtoto wake kwenye uso. Usiniulize mke. Na tafadhali mke yoyote, mume akikuinulia mkono once, usiishi naye. Mimi nakupa wasia tu, utafikiria wewe utungu wa huku na raha ya kwingine, lakini mimi nakwambia hakuna mume alompiga mke akawata. Narudia tena, hakuna mume alompiga mke akasema ilikuwa ni once. Iko siku atafanya nini? Mwenye lake hawati, mwenye lake mume mwata ya kwambia atakalo, mume mwata ya kupunish kwa punishment yote, ila kupiga. Usisamehe mume wa kupiga. Na wewe usikubali ukishtakiwa mtoto wako amekupiga, na wewe ukiwaweza, na wewe mtwange huyo mwanamume. Kwa nini umempa akupigie? Mimi nanena wallahi, nataka mtu akiwa hupiga mkewe, wale familia ya ule mke wamkusanyikie na wao wamtie kwa ngumi kweli kweli mpaka ashike adabu. Yaani hakuna chance ya kupiga mwanamke. Mwanamke mpige mabusu, pige mabusu kisawasawa, hakuna neno. Lakini umtwange kina wanaume wengine umtwanga mke ngumi bwana, ngumi. Hamjasikia nyinyi? Mimi wanawake unishtakia tena, ustadhi ananipiga mangumi, mwili wote unaniuma. Kisha na wewe sijui nenda kamtukule P3. Mimi huambia, mimi sipendi watu wapelekane polisi, lakini mume akimpiga mke mwate afungwe, hana adabu huyu mume. Akampiga mke wa mwanamke kwa lipi? Kosa gani kubwa sana? Mwate basi. Na mara nyingi tukiangalia tunaona ni kweli makosa mingi ya wanawake kucheat, wanawake sijui nini, tuyasababishao nani? Sisi. Mara nyingi mimi sisemi ni sawa, lakini tusema jamanini, hebu tujaribuni kuzifunga zile njia za wanawake kukosea. Kama wanawake mara nyingine ni wao, hela we mwanamke kila ukiingia hukupa juisi akakupa na chakula, nafikiri tumeshafahamu hapa. Utatamani kwenda kuingia kwa mama ntilia au hoteli ukanena ngoja nende sijui hoteli gani nikanwe chai, na wewe ukitoka mke wako hukuandikiza kikombe cha chai.
Ukiingia kikombe cha chai, ukitoka mshakiki wa kuku, ukiingia mshakiki wa mbuzi, utatamani tena mishakiki ya ndiani? Lakini wewe mpaka kwenye swala mwanadamu usahau kuomba pepo. Meko ya Rabbi, mke wangu ngani pena mimi mshakiki. Kama hii Ramadhani kuna watu miskini mpaka sasa hawajala mshakiki, watakwenda kula slash kule. Kweli si kweli? Lakini sasa tukizifunga zile njia, wake wakazifunga zile njia za sisi kushiti na sisi tukafunga, mkeo apenda kusifiwa, wewe hujajaliwa kumsifu mkeo. Siku hapa manena na mtu na kuna watu jamani ni mahodari kusifu. Kuna watu ni mahodari kusifu, hawana mistari, wana mabuku waswa. Akampa mkeo mistari, na hakuna kitu kinachomwathiri mwanamke kama sifa. Mwanamke akawa mwembamba kama waya, ukamwambia mashallah, shape figure 8. Hela kalamu inafiga. Lakini basi Mungu amejalia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalia uso. Uso jamanini, uso ni kitu chataka kiheshimiwe sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba mwanadamu kwa sura za mwanadamu, hufai wewe kuziharibu. Heshimu. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje, yauma tabyadhu wujuhun wa taswadu. Subhanallah. Kuna siku nyuso zitakuwa nyeupe, kuna siku Mungu atujalie katika hao, na kuna siku zitakuwa nyeusi kwa maasia, si weusi wa rangi wala si weupe wa rangi. Weupe si uzuri, weupe. Na kama weupe ni uzuri, mtu akikuletea sanda utaikubali? Na kama weusi ni ila, angalia watu walipigania Alkaaba, leupe. Weusi si ila, weusi si ubaya, wala weupe si uzuri. Hakuna kitu cheupe kama sanda. Nani atafurahia mtu kwamba bwana tena sanda mmeinunua Makka? Pumbavu. Ukaenda Makka hukuona kitu cha kunetea ila sanda. Nitateta na wewe maisha, nitateta na wewe maisha kweli hamshi. Lakini nikikuletea kitambara tu kusaizini kwamba hichi bwana kitambara cha cheusi lakini cha Alkaaba, utafurahi na sisi kubusu miguu. Unaona, hata hujajaliwa kumbusu hata mamako miguu, lakini wasikia raha. Hatuko katika masala kwani kitambara cha Alkaaba kina nini? Ni cha Alkaaba. Kitambara cha Alkaaba basi. Kwa ule mwenye aijua Alkaaba ajua kitambara cha Alkaaba kina nini, asojua hajui lolote. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa yauma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuhun, kutuonesha ubaya, yani hawa ambao watakuwa siku za yaumul qiyamati hum minal makbuhina, aelewesha nyuso zitakuwa vipi. Angalia aya nyingine asemaje Mwenyezi Mungu, wanahshurul mujrimina yauma idhin zurqa, tutawafufua wale wenye madhambi siku hiyo ya kiyama nyuso za buluu. Hakuna kitu kiovu, yani hakuna rangi, hakuna rangi haipendezi katika mwili wa mwanadamu kama rangi ya buluu. Huu mwili ukipigwa hufanya haswa watu weupe. Kwa hiyo watu mweusi si sana kuathirika, lakini mtu mweupe uweze kumuona nyama imeanza kuwa rangi ya bluu bluu. Hata mato ya buluu hayavutii. Katika kitu ambacho hakivutii katika mwanadamu ni kuwa na rangi ya buluu kwenye mwili wake. Sitaki tujenge itikadi, lakini mara nyingi mabakhili wana mato ya buluu buluu. Sijakwambia kila ukimwona mtu na mato ya buluu useme huyu. Kuna wengine ule ubakhili ndio uliowabadilisha mato yao. Wajua mwanadamu huchenji. Sisi muona chameleon tu kwa kuchenji. Sisi tumuona ule lumbwi, kinyonga, chameleon, sio? Chameleon au chameleon? Chameleon maana yake nkijimilioni. Sasa ule sisi muona ule tu hubadilika, lakini wajua sisi wanadamu hubadilika saa zote. Mimi nitakupa mfano, uko hai.
Twaweza kutembea mimi na wewe tukapambana na jibwa, ule mbwa akaya upande wangu, upande wako asia, akakutia we mtu. Nikasema huyu ajuana naye. Wajua hayawani ukipambana naye face to face, kwenye mwili wako kuna kitu chafanya nini? Chatoa. Sasa ukiwa ni mwoga watoa uoga. Ikiwa wewe shujaa, kuna watu kazi yangu kuja majibu majumbani. Sasa huyu ule mbwa akimuona mwenyewe kupiga mkia mwenyewe akalala, ule akamshika kishogo kati ya guniani, twende. Sio umeweka ulinde mimi niwe kutukua wewe. We mweke mbwa ule ambaye kwamba wamuona huyu ndiye mkali wa wakali, si umeandikwa pale mbwa kali, yeye ayua namna kufa. Huyo umepiga mkia, ule melala, ule amekwenda naye. Kwa kipi? Yule mbwa your sense, your smell, kwangu mimi ushujaa. Lakini mimi kiwa kumuona mbwa mwanza kusema wakalbuhum basitun dhira'aihi bilwasidi. Ukisoma Suratul Kafi pengine ndio sio hutaya zile aya zimetaya mbwa zote ndani ya Qurani. Mbwa ukezeni nini, amehisi uoga kwako. Wanyama huhisi vitu. Sasa na wakati unapopewa habari ya furaha kuna vitu vatoka kwako wewe, na wakati unapopewa habari ya huzuni kuna vitu wachenji automatically, wachenji mato. Sema tule akupae hakuangalii kwa kutamal swaliha, yani hakuangalii vizuri. Lakini lao pale kama mimi hapa aje mtu, mimi hapa aje mtu anaambie habari yoyote ikiwa ni furaha, watakao kuangalia kwenye kamera akiona onesha mpewa mazuri pale jamaa, lakini jamaa namwambia kuna hagallah baada ya hapa. Kwa yule fikra yake iko kwenye hagallah tu. Kwa nini? Ataona ule mwili umefanya nini, umereact. Niwape kisa waqi. Siku moja ulikuwa kuna, nimekitoa nafikiri juzi juzi Ramadhani au kabla Ramadhani, shekhe alikuwa kwenye darasa. Alipokuwa kwenye darasa akaja mtu akamnong'oneza, akaweka mkono hapa kifuani hivi, alhamdulillah. Umeona alivyofanya? Aliweka mkono kifuani kama sekonde kadhaa hivi, kisha akasema alhamdulillah. Akaketi kaendelea darasa, akaja yule yule alokuja akaja kumpa habari, akaweka tena mkono kifuani, alhamdulillah. Akaendelea darasa mpaka kumaliza. Alipomaliza wanafunzi sasa wakamuuliza, Sheikh, leo tumeona jambo la tofauti. Ehe, jambo gani mliona tofauti? Amekuja fulani akakwambia jambo, ukaweka mkono kifuani, kisha ukasema alhamdulillah. Kisha akaja tena ukaweka, asema yule mara kwanza alipokuja aliniambia mimi, Shekhe, kuna habari imekuya, jahazi yako, meli yako imezama. Ile meli yako itoka Indonesia na mali imezama. Sasa mimi nikaweka mkono kwenye moyo wangu ili kuangalia moyo umeathirika na hii habari, nikakuta moyo haukuathirika na lolote. Nikasema ndio, nikasema si haba, alhamdulillah kwamba nimepewa habari mbaya, lakini haikuni affect chochote. Nilipoketi baada ya kidogo, akaja tena akanambia, bwana, ile ni wrong information, sio meli yako, kumbe ni meli ya mwingine. Sasa nikaweka mkono kwenye moyo wangu kuangalia, je, moyo wangu umefurahika na dunia? Nikakuta moyo wangu hata hakubabaika. Ndio nikasema sasa dunia ikija kwa wao haiwababaishi, dunia wakiikosa kwa wao hawababaishi. Umeona? Kuna ulenda ule bakhili alikuya mtu akanunua kwake hapa marikiti. Aliponunua, alipomlipa zamani hapo shilingi, ulikuwa ukipewa shilingi ni shilingi. Kuna ile mitaro si na mwanya mwanya, yale majiwe yake kuyatoa ndharubu, yale majiwe hutolewa kwa mwaka labda mara mbili, ndharubu kuyatoa ile shilingi ngwangwa ikaingia ndani. Bakhili kuiona ile shilingi imeingia kule ndani, akaona hakuna kazi ya maana aliyoifanya, ule akaanguka akapotelewa na fahamu. Alipopotelewa na fahamu, sieuza nyasi za sokoni, jamaa akakata kitunguu Wakamnukisha, akikunukisha kitunguu akachemua kitunguu mai, akainuka. Akiinuka akaambia, mumefanyaje? Akamwambia tumekukatia kitunguu, mmetukwa wa pale kwako. Akaanguka tena kwa sababu ameiwa kitunguu kilopungua kwa nani? Jamaa akamwambia, sasa huyu mkifanya jambo lolote zengeani tumbaku tena siwe ya mfukoni mwake. Umeona? Sasa mtu aweza kumpa habari, si waona wale wenye wanaitwa wenye maradhi gani? Heart attack, ni kuwa hawana ile tuminani kwa Mola wao. Ndio ukaona, angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani Subhanahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema alipomwelezea mwanadamu asema innal insana khuliqa idha masahu wa idha masahu alkhairu. Tabia yake nini? Akipambana na baya hubabaika, akipambana na zuri hataki mtu alijue, hataki kumsaidia mtu. Tabia hizi mbili ndio tabia wanadamu wote, lakini kuna mtu ana tabia moja hii, hizi mbili zote hazimfikii. Illal alladhina hum fi salatihim khashiuna au daimun. Umefahamu? Anayeswali hababaishwi na story, lakini anayeswali kwa khushui, hata ukamwambia bose, kunkuja habari mzee wako amekufa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu ni kitu akijua, hakuna upya. Wewe kitu ambacho sisi kitu ambacho hatukijui hapa ulimwenguni ni kuwa kuna Mungu atakufa, hilo hatulijui. Kwa hiyo ukituletea hilo ndo litakuwa ni kitu surprise, tuanze kujadiliana imekuwaje, hakuna imani hiyo lakini kutuambia bwana fulani imekufa, fulani imekufa, kuwaje akafa? Alikuwa na roho basi. Kwani kuna anayekufa ambaye hana roho? Wewe ushaambiwa maiti amekufa? Maiti mwenyewe kitambo hana tena roho. Umenifahamu ha? Sasa mtu anayeswali hababaishwi na habari yoyote, akapigwa hata simu, halo, bebe, poa, mambo, sijui nani yako imechomeka moto, hakuna neno, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu bangi zimemshika, si bangi zimemshika, sasa kwa kafanya nini? Arwa, we, sasa ndo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu ni musiba. Mungu asema musibatan, musiba aina wowote, mali kuchomeka, fulani kuvundika guu, sijui nini sijui nini, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa yaumal qiyamati hum minal makbuhin. Hakuna kitu kibaya kama wewe siku ya kiyama uwe ni katika watu waovu, watu watakao kuharibiwa zile nyuso, watu ambao kwamba hawatoonekana. Na yasemekana kwamba shetani rangi yake ya buluu. Shetani rangi yake ni ya buluu. Actually ni kweli rangi ya buluu haivutii. Buluu kama buluu, mpaka useme mtu fulani akivaa rangi ya buluu itamfanya nini? Kupendeza si ile rangi, ni ile rangi kupambana na yeye. Sijui umenifahamu? Kuna kitu hupendeza kama chenyewe kwamba ni kizuri. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikipendeza kila kitu. Hata jalsa akiketi Mtume, ile jalsa hupendeza. Siku ile jalsa ni nzuri, lakini imependezwa na nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waweza kuiona kofia wewe ukasema Allahumma salli sallam alayhi. Waweza kuona kofia ukasema kofia ile ni nzuri. Hava wewe angalia. Sangine kitu si chenyewe si kizuri, lakini kile kilofungamana nacho kikakifanya kile kitu kuonekana kizuri. Na ndio ukaona leo kuna watu ulipo mapesa kwa advertisement, kwa kufanya advertisement nguo, avae nguo apite nayo. Wewe usitukue tu nguo ni nzuri, lakini angalia na mwili wako ni mzuri kwa nguo ile. Waweza kwenda kuivaa watu wakwambie miskini hukupata nguo nzuri, wakwambie mwajua bei yake hii ghali, hii sijui ndio Giorgio Armani, hii sijui ndio nani. Sio, sengine si kitu chenyewe kuwa ni kizuri. Saizi ule mvaaji, ule mtembeleaji, ukaiona saa imekaa kwenye kono, kono lenyewe kono liko round kono, angalia ile saa, si saa tu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atuambia wa yaumal qiyamati hum minal makbuhin, hawa watu wanopata laana siku ya Kiyama, hakuna manake, hakuna atakaye kufurahikia, hakuna kitu kiovu mtu, kila mtu akikuona awe hukukimbia. Yuzi tulikuwa mahala mimi na ndugu yangu huyu Ahmad Albeti, katika kitu ambacho kilitusikitisha mimi na yeye tukashangaa, kulikuwa ni harusi. Kiongozi mmoja amekuya, wallahi ameketi peke yake, mpaka huyu akanambia mimi afadhali nikaketi naye, ni aibu. Pweke mtu ketizie pweke, yani hakuna meza hata moja ilomwambia ndo. Watu wamekaa kwenye meza, yeye amekwenda kwenye meza yeye peke yake, hakwenda pale kwamba ati pale ni VIP basi mtu tu kwambia mheshimiwa ndo keti na sisi. So alikuwa mheshimiwa, lakini watu walimshikia pua. Chembecho ndugu yangu Ahmad Albeti anambia sisi watu tupigania, hatuisi tuiawanyeye. Maana mimi mmemwita yeye na mimi yeye na yeye ukiniita mimi kule alokaa yeye, wale mwambia yeye huku, na mimi nilokaa mimi mwambia yeye huku. Alhamdulillah, neema Mungu hakukupa chochote, lakini amekupa watu angalau kukufurahikia. Hakuna kitu kama kiovu kama watu kukutukia. Tujue namna ya kuishi na watu. Haya Mungu hutuonesha hapa hapa duniani, wewe wakimbiwa bado ukali hai. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam,